Takia afya njema, utulivu na upendo. Tuzidi kuimarisha familia na kukuza imani. Kila tendo nzuri husaidia pakubwa. Hii ni fursa ya ukarimu katika jamii zetu. Heri njema za mwezi mtukufu wa Ramadhan na unga wa dola. Ramadhan Karim.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika mchuano huu kati ya California Secondary School na Wamy High School, ambapo mpaka sasa naona ni vigumu kutabiri ni timu gani ambayo itabuka na ushindi leo, kwa sababu mashaallah wote wamekuja wakijua kuwa wanakuja kushinda. Natarajia tunaingia katika sehemu ya fiqhi. Tumemaliza sehemu ya sira, maswali mawili mawili. Tunaingia sehemu ya fiqhi na tukianza na California Secondary School number 1 to 10.
Number 1.
Number 1. Nambari ya kwanza katika maswali ya fiqhi inasema ni ngapi jumla ya rakaa za swala za faradhi katika siku? Tunaswali swala tano kwa siku, lakini je, rakaa zote kwa jumla ni rakaa ngapi? Rakaa zote kwa jumla tunaswali ni ngapi? You have around 15 seconds to go.
17. 17 rakats.
17 rakats. Any more explanation?
Oh.
Ushakata Sheikh. Haya, amesema 17 rakats na yes. Louder, louder.
And on 15 on Friday. 15 on Friday too.
Haya. Dada zetu wamesema 17 rakats and 15 on Friday. Jawabu ambayo niko nayo hapa ni rakaa 17, ila siku ya Ijumaa kuna rakaa 15. Yes, Wami, your first question.
Number 8.
Number 8, nambari ya 8 inasema, number 8 katika maswali haya ya fiqhi ya Kiislamu kuna miqat tano za hajj. Kuna miqat tano za hajj. Kwa hivyo swali ni taja mbili tu miongoni mwa tano. Taja mbili peke yake miongoni mwa miqati tano ambazo kwamba ni za hajj.
Yalamlam, ذو الحليفة.
Yalamlam na Dhul Hulaifa.
ذو الحليفة.
Yalamlam na ndugu yetu amesema Yalamlam na Dhul Hulaifa. Natarajia amelenga. Kwa hivyo fiqhi maswali mawili yameenda, tunarudi kwa maswali mengine mawili. Namba 2, nambari ya pili inasema ya kuwa ni sehemu gani ya mwisho kupata imam siku ya Ijumaa ili mtu awe amepata swala ya Ijumaa. So the last position ambayo ukimpata imam siku hiyo utakuwa umepata swala ya Ijumaa. Sehemu ya mwisho ambao ukimpata imam utaweza kuswali raka mbili peke yake au utaswali raka nne. Ni sehemu gani hiyo ambao ukimpata imam? Hizi ni katika ahkam za swala ambazo ni muhimu Muislamu kuelewa, na dada zetu wako na around 14 seconds to go.
6 6 6 and
Naam. Khutba ya pili ikiisha, ikiwa inawadia kuisha.
Ikiwa inawadia kuisha.
Khalas? Haya, jawabu ambayo niko nayo hapa ni katika rukuu ya rakaa ya pili. So rakaa ya pili imam akiwa kwa rukuu, mtu akimpata imam kwa rukuu basi amepata Jumaa siku hiyo na ataswali rakaa mbili. Lakini imam akishasema samia Allahu liman hamida siku ya Ijumaa kwa rakaa ya pili, khalas, utalipa rakaa nne kwa siku hiyo. Your final question in fiqh.
Number 6.
Number 6, nambari ya 6 inasema, number 6 inasema ni swala gani zafahamika kama ni swala gani zinafahamika kama albardain? Swala ambazo zinafahamika, you have choices. A, Fajr and Isha, Dhuhr and Asr, Asr and Fajr, Maghrib and Isha.
Yeah, what's that?
Tunaanza choices, so listen. Listen, Fajr and Isha, Dhuhr and Asr, Asr and Fajr, Maghrib and Isha. Nirudie tena? Uko sawa? Haya.
عصر and فجر.
Ndugu yetu amesema asr and Fajr, lakini jawabu ambayo niko nayo hapa ni asr na Fajr.
عصر and فجر.
So ni correct, amelenga. Shukran, shukran, shukran. Your final question in fiqh ama tushamaliza?
Tumeisha.
Khalas, 2-2. Tayib, tunaingia katika lugha ya Kiarabu. Sehemu ya mwisho ya msabaka wetu wa leo ni sehemu ya lugha al-Arabia, na tunawapatia nafasi ndugu zetu kutoka Wami High School kuchagua swali lao la kwanza.
Number 8.
Number 8, nambari ya 8 inasema number 8. Number 8 inasema ghayyir al-af'al al-atiya ila al-mudari'.
بسم الله.
Sawa? Ghayyir al-af'al al-atiya ila al-mudari'. Ya kwanza tuko na mada. Ya pili tuko na a'lana. So just change that to mudari'. Na ujizolee maki zako ambazo ni muhimu sana katika sehemu hii ya msabaka.
أعلن.
Ya pili.
Mada na a'lana. Mada na a'lana. You have around 15 seconds to go.
يعلن. مضى يمضي. يمضي يعلن.
Yamdi. Ya pili a'lana. Malenga basi.
يعلن. يعلن.
Haya. Umeelewa? Haya. Barakallahu fikum. Your final question. Number 2 inasema ma maana kalimati sah? Sah. Ama ni sih?
اسكت. اسكت. اسكت.
Dada yetu amesema uskut, na jawabu ambayo niko nayo hapa ni uskut. Uskut. Kwa hivyo wamelenga. Naona hawa wote wamebobea katika lugha ya Kiarabu, mashaallah. Na hapo ndipo tunapofikia kikomo cha msabaka wetu ambao kwa tangu tuanze inaonekana ndio imekuwa mkali zaidi, na mimi na watazamaji ni vigumu kutabiri mshindi ni nani. Lakini kabla ya kumpa Sheikh Ratib atupatie result za California Secondary School na Wami High School, tuweze kupata reaction ya washindani wetu wa leo, tukianza na Hamza. It is for the second time for this year that you are participating, second round. Your reaction compared to the first round?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
On the questions, I think the first round, they were somehow easier than the second. I mean, the first round is easier than the second round. Yes, yes.
Easier than second round. Aye.
Yeah, second round they were tough.
Umemaliza. Shukran Hamza, your expectation? Unaona kuna hope ya kuenda for the next round? Ama unaona kwa leo labda utarudi Wami, utaenda home?
Inshallah. Inshallah, siko sure.
Uko sure. All the best inshallah. Yes, Hamra?
Inshallah.
Your comments on today's competition?
It's okay.
It's okay. You hope for the best. All the best inshallah. Shukran. Yes, Sheikh Ratib.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kusema kweli mchuano umekuwa mkali mkali mno na imekuwa vigumu kutabiri kutoka mwanzo hadi mwisho. Katika kategori ya Quran, ndugu zetu Wami kidogo walianza kwa kupanic, lakini baadaye wakaweza kurudi wakawa imara. Na kwa mara ya kwanza kwa musabaka hii tumepata tai. Kwa mara ya kwanza tumepata tai baina ya California Secondary na Wami High School, kwa sababu pande zote mbili wana jumla ya maksi 72.50. 72.50. Kwa hivyo inshallah baada ya kushauriana laala tutakuja na maamuzi, lakini kwa sasa hizo ndizo natija ambazo tuko nazo, na hongera kwa pande zote mbili.
Tamam, inshallah taala. Jazakallah khair Sheikh Ratib. Na kama tulivyoambiwa pale mbele kuna the best losers ambao two teams ambao wata proceed for the next the next stage. But for now tuchukue pumziko fupi, alafu turudi tena kwa California Secondary na Wamy High School, tujue tutawauliza maswali ngapi ngapi ili tuweze kumove insha Allah taala.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapenzi watazamaji. Naam, kwa wale ambao tulikuwa tukifuatilia kabla ya pumziko, tumeweza kujionea mchuano mkali kati ya California Secondary School na Wamy High School, na wamepelekana unyo kwa unyo mpaka dakika za mwisho. Baada ya dakika zilizotengewa mchuano huu kumalizika, wakawa wako draw. Na ilikuwa ni ngapi, Sheikh Ratib? 75
72.50.
oh, 72.50. Both teams wamescore the same marks. Kwa hivyo what is the way forward? Rematch again 15 minutes ama ni penalty moja kwa moja tuweze kumaliza mchuano, or what is the way forward? Tumeweza kushauriana na tumeona kwa kuwa tuko na slots mbili za the best losers, then tumeshauriana ya kuwa tupatie nafasi both teams to proceed to the next level insha Allah taala. If it happens again we get another tie for the remaining teams, we'll do the same. Both team will proceed, and then if we will get another tie for the third time, then hapo itabidi sasa kuwe kuna penalty, kwa sababu itakuwa hatuna any other slot, kwa sababu we only need 8 teams in the next round. Kwa hivyo natarajia hiyo itakuwa ni sawa. California Secondary School na Wamy High School tayari wamejikatia tiketi ya kusonga mbele kuungana na Haidar Secondary School na shule zingine tano ambazo tutaweza kuzipata leo insha Allahu tabaraka wa taala. Basi kufikia hapo, wapenzi watazamaji, ni kuwapongeza tu timu zote hizi mbili, California Secondary na Wamy High School, kwa juhudi zao na kuambia kuwa waende na wajiandae kabisa katika raundi inayofuata ili insha Allahu taala hali kuwe nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa leo kupatikana mshindi. Kufikia hapo ni kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi na kuweza kuwaletea mechi hii moja kwa moja kutoka Horizon TV. Insha Allah taala tukutane katika mechi inayofuata. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kipindi chenye heri cha masuala kujibu, ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu.
Twawatakia afya njema, utulivu na upendo. Tuzidi kuimarisha familia na kukuza imani. Kila tendo nzuri husaidia pakubwa. Hii ni fursa ya ukarimu katika jamii zetu. Heri njema za mwezi mtukufu wa Ramadhan na unga wa dola. Ramadhan Karim.